Viongozi wa kanisa na serikali, viongozi wa kanisa na serikali, kuweni na ushirikiano tujenge nchi, kuweni na ushirikiano tujenge nchi. Baadhi ya makanisa ni wakorofi, baadhi ya makanisa ni wakorofi, husababisha migongano ya dini kwa dini, husababisha migongano ya dini kwa dini. Serikali kuweni makini na dini hizi, serikali kuweni makini na dini hizi. Wengi wao watenda dhambi kofia ya dini, wengi wao watenda dhambi kofia ya dini. Ndugu zangu nawaomba sana, epuka dhambi. Ndugu zangu nawaomba sana, epuka dhambi. Kwa kutumia kofia dini kutenda dhambi, kwa kutumia kofia dini kutenda dhambi. Tumekuwa watu wa kuhangaikia mali, tumekuwa watu wa kuhangaikia mali, lakini Mungu mwenye uzima twamwacha mbali, lakini Mungu mwenye uzima twamwacha mbali. Kumbuka hizo mali zako ndugu bila Mungu, kumbuka hizo mali zako ndugu bila Mungu. Yawe magari, maduka, nyumba za kifahari, bila kumshirikisha Mungu ni kazi bure, bila kumshirikisha Mungu ni kazi bure. Mtore Mungu shukurani pia sadaka, wasaidie wenye shida na uhitaji, bila kusahau kusali siku ya Bwana, bila kusahau kusali siku ya Bwana.
Na mambo mengi yanayotisha, nimekuwa mifupa mikavu inayotembea, lakini Mungu mwenye huruma kaniokoa, lakini Mungu mwenye huruma kaniokoa. Ndugu zangu, nikikumbuka mimi nilikotoka, nimekutana na mambo mengi yanayotisha, nimekuwa mifupa mikavu inayotembea, lakini Mungu mwenye huruma kaniokoa, lakini Mungu mwenye huruma kanikomboa. Ndugu zangu wa Tanzania na waumini, tuchukue tahadhari juu ya gonjwa hili. Gonjwa hili la korona limeua wengi, gonjwa hili la korona limeua wengi. Katika mataifa mengi wengi wanalia, wamepoteza wapendwa wao na ndugu zao. Ewe Mungu Baba wa mbinguni tusaidie, ewe Mungu Baba wa mbinguni tusaidie. Ndugu zangu wa Tanzania na waumini, tuchukue tahadhari juu ya gonjwa hili. Gonjwa hili la korona limeua wengi, gonjwa hili la korona limeua wengi. Katika mataifa mengi wengi wanalia, wamepoteza wapendwa wao na ndugu zao. Ewe Mungu Baba wa mbinguni tusaidie, ewe Mungu Baba wa mbinguni tusaidie.
Nimbasaba imwe Batanzania, oburwaire obu butwizire mu nsi egi, nimbasaba tuhurikize obushauri bw'amadakitari. Ensi nehangaika buri kiro, nereba turaburokokamu butu burwaire obu. Ninsaba abantu imwe tuhurikize, tubeere abantu batakuhurira birebireba buri kimwe nikija titukutina, ntupaswa tutine oburwaire obu nibwita, tuchukue tahadhari kaziro batayi bange. Ninawaomba ndugu wa Tanzania wenzangu, ugonjwa huu unaua, lakini kulikuwepo na magonjwa mengi ambayo yalikuwepo kabla ya gonjwa hili. Inabidi tukumbuke ni gonjwa la ngapi hili? Ni gonjwa la 19. Kwa hiyo yalikuwepo magonjwa mengi nayo bado yanaua. Watanzania tunalinukuu vibaya gonjwa hili, maana kila kifo kinachokuja tunachaji kwamba ni korona. Hapana, sio korona ndo kila kifo kinachajiwa korona. Hapana ndugu zangu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa bidii anayoitumia pamoja na jopo lake la madaktari kuhakikisha wanawakomboa Watanzania katika janga hili. Janga hili ni hatari sana. Tuvae barakoa tunapotoka kusafiri, tujitahidi kunawa mikono kila saa, kila dakika. Mikono haiishi tunaponawa jamani, ndugu zangu. Kunawa ni pamoja na usafi. Magonjwa yapo mengi sana. Tulianza na ukimwi, tukaja na kifua kikuu, ikaja Ebola na malaria bado inaua mpaka leo. Kwa hiyo tusiangalie ugonjwa mmoja kwamba malaria ndio ukiipata umepata korona. Hapana, na walio wengi hawafi kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Walio wengi wanakufa kwa sababu ya hofu ya korona. Ndugu zangu, ushauri unatolewa kila siku, dalili tayari tunazijua. Tujitahidi pindi unapopata magonjwa yoyote yale ambayo yametangazwa na madaktari, jitahidi kwenda kwenye kituo cha afya ili uthibitishe ugonjwa wako ni ugonjwa gani. Ndugu zangu, bila kuangalia hilo tutayapoteza mengi. Ndugu zangu, tuwaheshimu hawa wanaotupa maagizo haya. Tazama Mheshimiwa Rais anavyokazana kila leo kuhakikisha kwamba tumshirikishe Mungu katika kila jambo.
Wagonjwa wengi ndani ya nchi yetu, lakini baada ya kukaa ndani ya siku 3 kwa kujifungia kwenye maombi ili tuweze kuliombea janga hili kwa Mungu liweze kuisha, na kweli dalili zinaanza kuonekana. Ya basi kapanga tupange tena siku 3 nyingine, tupige goti tumshukuru Mungu, tusipoteze siku hiyo, wote tuhangaike, tupige goti tumlilie Mungu ili gonjwa liweze kuisha. Ndugu zangu wa Tanzania, bila kumshirikisha Mungu hakuna chochote tutakachofanya. Mungu ndio muweza wa kila jambo. Hivyo basi kila mmoja anyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja na sisi. Asante Yesu kwa sababu unapokea machozi yetu, unapokea machozi ya Watanzania. Tuangalie nchi za watu huko nje, kila siku wanatangaza wamekufa watu maelfu, lakini sisi kwetu hapa bado amani ipo. Hivi mnataka serikali ifanye nini zaidi ya Watanzania wake? Basi majibu ndo kama haya. Mungu ndo muweza wa yote. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante.